Majmau Zawaid wa Manbau Lfawaid cha Imam Abi Bakar bin Suleiman Al-Haythami Al-Masri. Naam. Kwa hivyo anasema katika riwaya yake ya 13384 wa an Ubaidillah bin Amru, Abdullah bin Amr bin al-As, huyu ambaye ni maarufu kwamba alichukua riwaya nyingi za Israiliyat kwa Mayahudi na kwa Manasara. Ukisoma tarjuma ya Abdullah bin Amr bin al-As utakuta kwamba aliokota magunia mawili, alikuwa akapandisha farasi wawili au ngamia wawili, alichukua vitabu katika fathi ya Jordan huko walipokwenda katika vita vya Mu'ta, yeye aliokota ngawira vitabu vingi vya Mayahudi na Manasara, akawa anavisoma na humo akawa ndio anafundishia Waislamu wenzake. Huyu Abdullah bin Amr bin al-As. Nitaweka dalili ya jambo hili inshallah. Kwa hivyo moja katika riwaya alizozichukua katika Bani Israil, vitabu vya Mayahudi na Manasara, anasema Abdullah bin Amr bin al-As ambaye ni katika wasimulizi wakubwa wa katika vitabu vya Kisalafia, innal arsha, asema hakika ya arsha Mwenyezi Mungu mutawwaqu bihayatin, imezungukwa na nyoka. Wa innal wahya, na hakika ya wahi la yanzilu fi salasila, unashuka kwenye minyororo. Wahi unashushwa kwa minyororo. Naam. Sasa riwaya inasema rawahu Tabrani wa rijaluhu rijalu sahih ghairi Kathir bin Abi Kathir, isipokuwa huyu Kathir bin Abi Kathir, wa huwa thiqatun, na yeye ni thiqa. Hii ndio itikadi ya Salafia wanaodai tauhidi, wakati wanamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba arshi yake inalindwa na nyoka. Nyoka min makhlukati la Mwenyezi Mungu anahitaji kulindwa na nyoka, mutawwaqu bil hayya, ili kama akitokezea adui basi yule nyoka labda mtafune. Ya akhi, mnatuambia nini bwana? Na nyoka ni symbol, ni katika alama za zamani za Ukristo. Walikuwa wakiweka samaki ni kama alama, kuweka nyoka ni kama alama, na sasa hivi wanaweka msalaba. Alipokuja mfalme Constantine aliweka msalaba ikawa ndiyo symbol, ni alama ya Wakristo, lakini kabla hapo ilikuwa ni samaki. Unaona, sijui kuna mnasaba gani kati ya samaki symbol ya zamani, alama ya zamani ya Ukristo, na halafu wakaja wakaweka nyoka pia. Na ukiangalia misalaba mingine imezungukwa na nyoka, labda wanakusudia kwamba ni dhambi ya asili, kwa sababu kisa cha Wakristo ni kwamba nyoka alimlaghai mama yetu Hawa, akamsababishia kwamba amdanganye pia Adam kula lile tunda ambalo lilikatazwa. Kwa hivyo huyu nyoka kalaaniwa. Nyoka huyu huyu tunamkuta kwamba anailinda arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Amru bin al-As.